Umezungumza mengi na moja ya sehemu ambayo nimekunukuu ni mapungufu ya Manchester United yapatikana katika eneo la kiungo. Dirisha la usajili halijafungwa bado. Unadhani Manchester United ni mchezaji wa aina gani ambaye anafiti kuja kuisaidia Manchester United na kuona Manchester United ikifanya vizuri na kuweza kushinda mataji?
Na ukiongelea swala la dirisha bado kufungwa, ukiangalia Manchester, mchezaji ambaye kwenye eneo la midfield walimpoint ni Sofyan Amrabat wa Fiorentina. Na ukiangalia ni moja ya midfield ambao wamekuwa na quality kubwa, wote ni mashahidi.
Yeah.
Tumeangalia World Cup ambayo imefanyika mwaka jana 2022, tumeona performance ya Sofyan Amrabat, namna ambavyo anaweza kunusa hatari na kwenda kumaliza hilo tukio na mambo yakabaki salama.
Jana.
Mimi naamini akija Manchester kuna vitu vingi vikubwa ataviongeza. Itakuwa ni backup nzuri pia ya Casemiro, kwa sababu ukiangalia msimu uliomalizika Casemiro ametumika kwenye almost michezo yote ambayo Manchester United amehusika uwanjani, Casemiro amekuwepo. Ukiangalia ile energy ambayo ameitumia kwenye msimu uliomalizika, sidhani kama anaweza akakupa energy ile ile, hajapumzika. Tumeenda World Cup, Casemiro ameenda na Brazil, energy ni ile ile imeenda kutumika tena. Tunakuja kwenye msimu mpya, hamna mapumziko ya kutosha hapa katikati. Kwa hiyo naamini wakimpata Sofyan Amrabat itakuwa ni mtu sahihi wa kwenda kuongeza nguvu kwenye kikosi, na kitu ambacho anaenda kukiofa Sofyan Amrabat ni mchezaji ambaye unaweza ukamtumia kama defensive midfielder au unaweza ukamtumia kama namba 8. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kudrive team, ana uwezo wa kupiga pass na pia ana uwezo wa kufunga kutokea mbali. Kwa hiyo mimi naamini Manchester endapo kwenye deal yao na Sofyan Amrabat itakamilika, itakuwa ni kitu kikubwa wamekiongeza kwenye kikosi chao, kwa sababu ukimkosa Casemiro unaona kabisa defensive line inavyofikiwa kiurahisi, na tuna goalkeeper ambaye sio goalkeeper mzuri kwenye mikono, ni goalkeeper ambaye ni mzuri kwenye miguu. Umeangalia hata mechi ya jana, kuna baadhi ya matukio ikitokea tu watu wamepeleka mpira mbali na goalkeeper, anasimama anaangalia mpira, kwa sababu imekuwa sio bora zaidi kwenye mikono zaidi ya miguu. Kwa hiyo mimi naamini wakimpata Sofyan itawasaidia kwa kiasi fulani, endapo na Hojlund atapona, ni mtu ambaye ana uwezo wa kupeleka balaa kubwa kwa mpinzani kuhakikisha wanapata matokeo. Ishu kubwa ya Manchester iko kwenye hilo midfield, yaani ukipata mtu ambaye ana uwezo wa kuzuia na tukipata mtu ambaye ana uwezo wa kufunga, Manchester naamini itarudi ile Manchester ambayo tumeona kwenye ushindani kwa miaka iliyopita.
Defensive midfield. Asante mtazamaji wa JMTV, huu ulikuwa ni uchambuzi tu tukiangalizia mchezo wa Manchester United dhidi ya Tottenham Hotspur ambao ulimalizika kwa siku ya jana. Sababu ndiyo hizo hapo. Mashabiki wa Manchester United tulieni, dirisha ya usajili bado lipo, ingieni sokoni, tafuteni mbadala ambaye anakuja kusaidia katika eneo la kiungo mkabaji. Asante. Kwenye mitandao ya kijamii huko kote tunapatikana kama Mpwage Julius, lakini pale YouTube ukiandika JMTV utatupata live.